Zoa is the way to go.
Nilienda, nakumbuka nilienda Dodoma.
Mm.
Dodoma na rafiki yangu ana ulemavu wa ngozi.
Yeah.
Akaniambia, yani nimependa ngozi yako, uko soft.
Mm. Mm.
Sasa kata ananiambia kile kitu mimi kiliniumiza.
Mm. Kilikuumiza. Yeah.
Nikamwambia unatumia mafuta gani? Akaniambia mimi sina mafuta, sina uwezo wa kununua mafuta yetu, sisi ni gharama sana na uwezo wangu mimi ni mdogo.
Mm. Mm. Mm.
Niliingia imani na ni kweli nilikuwa nayo. Mara nyingi pia napenda kupaka kwenye nywele.
Mm.
Yaani anachanganya changanya kwenye nywele, kwenye ngozi.
Yeah. Mm.
Nikamkuta akaniambia ana kama vidonda, wanakuwa na vidonda wale ngozi yao.
Kama vidonda vile. Mm. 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 Yeah.
Kweli niliumia, nikatoa mafuta haya nilimpa.
Mm. Yeah.
Na pia mimi kwenye pochi yangu wasikosi sabuni kwa sababu mimi nasafiri sana.
Mm.
Lazima nitembee nayo sababu nafanya biashara.
Mm. Yeah.
Nilimpa na hii sabuni.
Mm.
Alinishukuru sana. Akaniambia unanipa bure?
Mm.
Nikamwambia mimi nakupa bure. Haviuzwi bei.
Una moyo kama wangu. Mm.
Nikamwambia haviuzwi bei.
Mm.
Kwa nikajikuta kwamba kweli hizi bidhaa naweza nikamtafuta daktari nikafanya naye biashara, nikawa hata nikauomba hata uagent nifanye naye.
Mm. Mm. Mm.
Ila baada ya kama wiki 2 au 3 yule dada alinipigia, alikuwa ni rafiki yangu, alinipigia.
Yeah. Mm. Kukushukuru.
Akaniambia dada, nashukuru vile vidonda sasa hivi mimi vimekata.
Kauka. Oh.
Akaniambia na hivi sasa hivi huku kwetu Dodoma zipo. Nikamwambia nenda madukani. Akaniambia kweli nimezikuta ziko nyingi, ndizo ninazotumia.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo nakushukuru sana dokta.
Mm.
Uendelee na moyo huo huo kuweza kutusaidia sisi.
Amina. Mm.
Yeah.
Zoa is the way to go.